Hapa tutamuona Mr. Amani, nataka tupige naye story. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanapatikana katika kiwanda cha football kwa muda mrefu sana. E bwana, mambo vipi kaka?
Salama kabisa, kwema.
Kwa majina ambao watu wakufahamu unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Amani Nixon, lakini napenda kuita Maestro katikati pale.
Maestro katikati. Tuna kuelekea mashindano ambayo yako mbele yenu, wewe kama mchezaji na ni mdau pia, kwa sababu umekaa kwenye mpira almost muda mrefu sana, unajua experience nyingi, umeshiriki ligi tofauti tofauti. Unaongeleaje kwanza ya mashindano ambayo yako mbele yenu?
Kiukweli kwa ukanda wa Kamachumu ni mashindano makubwa mazuri, na tunategemea kuona vipaji kweli ya, na watu wamejipanga, mpira utachezwa.
Sawa, naamini leo ni siku ambayo unaweza ukaongea uko upande gani, kwa hiyo sababu mambo yako wazi tena, sio hayako siri tena. Unaweza ukatuambia wewe kama mchezaji upo katika timu gani? Maana naona ziko timu nyingi, tumeshaona Kanoni FC, tumeona Kamachumu Stars, wewe utakuwa uko timu gani?
Mimi timu yangu ni Moto FC, Moto Moto FC ambao ni mabingwa watetezi wa kombe iliyopita, kwa hiyo niko huko.
Sawa, umejiandaaje kuelekea mashindano haya? Kwa sababu kila timu ambayo nimefanya nayo mahojiano imeonekana imejiandaa kamilifu na inajinasibu ikiamini kwamba ili kombe lazima libaki katika kabati zao. Wewe kama Moto FC, kitu gani ambacho mnacho cha kitofauti ambacho mnaweza kufanya kwamba wote licha ya kwamba wanaongea hivyo, lakini lazima Moto FC iweze kuonyesha makali yake?
Kiukweli tunaamini, yaani nikiangalia msimu wa jana na msimu huu ni watu wengi wamekuwa na mwamko. Kwao tunaheshimu timu pinzani watakao kuwepo, tunaheshimu wachezaji ambao tumekaa nao hapa wengine muda mrefu na bado wamehama wameenda kwenye timu zao nyingine. Lakini kitu ambacho tunaweza kuhakikishia, nipo kama mchezaji pia kama kocha mwandamizi kwenye hicho kikosi cha timu ya Moto FC, niwahakikishie kwamba tunaweza tukachukua ushindi.
Kwa experience yako ya ligi tofauti tofauti ambazo mshashiriki au ushashiriki wewe, ni utofauti gani ambao unauona katika hizi hatua za awali za maandalizi? Unaona tofauti gani ambayo ipo na ligi zingine?
Tukilinganisha kwa mfano hasa sehemu nyingi ambazo sisi tumepita, kwa mfano maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Morogoro, ukiangalia na huku, yani kile kitu ambacho mimi nilikuwa natamani kuona kwenye mazingira yetu ya huku ndo sasa naanza kukiona sasa hivi. Watu wanaweka hela, wanathamini mpira, wako tayari kuhitaji vipaji, kuona vinacheza, watu wanacheza, wanajifunza kanuni za mpira, wana usikivu. Kwa sasa hicho kitu ndo ambacho unakiona. Vimebaki vitu vichache, lakini ni vile ambavyo vinaenda vinabadilika taratibu. Tunaamini tutafika mbali.
Wewe kama mchezaji na pia mwandamizi na kama ulivyosema ni kocha mwandamizi, kitu gani ambacho unaiambia kamati ya mashindano ambacho ni kitu ambacho kabisa unavyoenda kushiriki katika ligi tofauti tofauti umekuwa ukikutana nacho mara kwa mara, lakini kimekuwa ni changamoto ambayo haipatiwi tiba? Ni kitu gani ambacho unaishauri kamati ya mashindano ili kiweze kuwatoa hatua moja kuwapeleka sehemu nyingine ili ligi iweze kuwa bora? Ni kitu gani ambacho cha kuambia kama kamati?
Cha kwanza tujitahidi kupunguza makosa kwa sababu mpira ni sheria. Tunaamini hata dunia nzima bado kile kitu hakijafanyiwa kazi vizuri, lakini kuna yale makosa binafsi hasa kwenye kupindisha sheria na taratibu za mpira. Yaani zikisimama hizo basi mpira utasogea sehemu ambayo tunahitaji kufika. Lakini jambo lingine ni uwazi wa mambo yanavyoenda. Kwa hiyo ifike hatua kila kitu kiwe wazi, kiwe sawa. Dunia sasa hivi imechangamka. Kwa hiyo vile vitu vikiwa sawa, basi kila kitu kinakuwa sawa. Ina maana hata mtu kufanya jambo lingine ambalo ni tofauti na masuala ya mpira inakuwa sio sahihi. Lakini kingine ambacho niliona kama ni changamoto, wameweka limit ya wachezaji, labda usajili wa wachezaji watano wangapi. Nilikuwa natamani yani mpira uchezwe, unajua tumeona sehemu ligi za Izigo, tumeona ligi za Mwalila, tumeona Mia Mia, tumeona Nshamba. Yani acha mpira uchezwe, yani wewe enjoy football, acha watu waje waonyeshe. Kuna muda wa kwetu wanashindwa kuonyesha, lakini ukileta mtu mwingine, tunaona hata kwenye Premier League, ukileta mtu mwingine anacheza, anakuonyesha. Kwa hiyo anakupa challenge ya kuona kwamba kumbe mimi kuna kitu nahitaji niongeze, kuna mahali mimi nahitaji nifike, nahitaji niwe kama yule. Hicho ndio kitu ambacho tulitamani tuone hapa.
Kwa hiyo nahisi kinaweza kufanyiwa kazi au tutaenda tu hivi hivi?
Nahisi bado nafasi ipo, bado muda upo.
Basi nisikupotezee muda sana, nikutakie maandalizi mema wewe pamoja na timu yako, kila laheri.